Mimi naitwa Kasimu Omari Msonde, diwani wa kata ya Kibaya, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Swala la mwenzetu diwani ambaye anaitwa Daudi Mwedimage, yeye alikuwa akatoka nyumbani kwake salama kabisa kuja kwenye uchaguzi, lakini bahati, sijui tuite bahati mbaya, lakini nafikiri ni bahati mbaya sana. Alivyofika Lugine sasa anashuka ili akamsalimie mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu naye mwenyekiti wa halmashauri ni mjumbe wa mkutano huu. Basi ikatoka Costa mbele yake ikampitia. Yaani huo ndio mwisho ninaofahamu vizuri.
Alivyoshuka akawa anakatiza kwa mbele ili aende kwenye nyumba ya mwenyekiti wa halmashauri. Sasa ile kutokeza tu lile gari Costa iliyotoka kata ya Leseli ilikuwa inapita sasa inataka overtake gari lililosimama. Ndio hapo hapo kagongwa na pembe ya lile gari. Ndio hapo hapo kaanguka, tukamsaidia, tukampeleka Inkusero kituo cha afya, lakini wakatushauri kwamba tumkimbize hospitali ya wilaya. Tulipofika akaangaliwa akapata huduma ya kwanza, lakini kaonekana kavunjika mguu wa kulia, kavunjika na mkono wa kushoto kavunjika, lakini kaumia kwenye kisogo na damu inaendelea kutoka kwenye sikio la kushoto.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.